ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa hikma zake, amefadhilisha baadhi ya siku na miezi kuliko siku nyingine na miezi mingine kwa hikma ya hali ya juu anayoijua yeye. Miongoni mwa hekima ambazo na sisi tunafaidika kuziona ni kwamba tuweze kuongeza nguvu mpya, kubadilishiwa aina za ibada, kujua kwamba huu ni msimu ili tuongeze nguvu za kufanya wema na kufanya kheri, kuzidisha matendo mema yatakayotusogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili daraja zetu zinyanyuliwe na ili makosa yafutwe. Tunamshukuru Allah na kumsifu kwa mpango wake, vitu vyote alivyotumilikisha na tunavyoviona mbele yetu katika mapambo mbalimbali, Allah vyote ameviweka ni mtihani. Kukunjuliwa maisha sana sio kupendwa, wala sio kubanwa maisha kwamba ni kuchukiwa, bali hali zote hizo ni mtihani, kama anavyotuzindua mwenyewe akituambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah anasema kwa hakika tumevijalia, tumeviweka vyote vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi viwe ni pambo la dunia, ili tuwapime, tuwajaribu, tuwape mtihani ni nani atakayefanya vizuri. Ndugu zangu, hapa mbele yetu kidogo tu kuna msimu unaoanza, siku 5 tu zijazo insha Allah, tukiwa tuko hai, tunaingia kwenye msimu katika misimu aliyoifadhilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao ni mwezi wa Rajab. Uko usoni hapa karibu sana. Msimu huu yani ni mwezi mtakatifu katika miezi minne mitakatifu, miezi ambayo Allah amekemea dhulma kweli kweli. Miezi minne yenyewe ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na huo wa Rajabu ambao uko mbele yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusu miezi hiyo, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maandiko yake, kwenye kitabu chake, kwenye Lauhil Mahfudh, tangu siku aliyoumba mbingu na ardhi, alifanya iwe ni miezi 12. Katika hiyo 12 Allah akasema minha arba'atun hurum, minne katika hiyo 12 Allah mwenyewe kwa uchaguzi wake akaifanya minne iwe ni miezi mitakatifu. Katika hiyo miezi mitakatifu Allah akatwambia dhalika dinul qayyim, huo ndio utaratibu wa maisha anaotaka twende nao. Tujue ni miezi mitakatifu, tuipe haki yake ya utakatifu. Akatupa agizo akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu kabisa kabisa katika miezi hiyo minne, msidhulumu nafsi zenu. Si kwamba katika miezi mingine tudhulumu, la, bali hapo pametiwa mkazo zaidi kwenye miezi hiyo minne. Ndugu zangu, hivyo basi tujiandae na tujue kwamba mwezi mtakatifu uko mbele yetu. Iwe mtu anajua kabisa huu mwezi unaokuja ni katika ile minne mitakatifu. Tumwabudu Allah kwa ikhlasi sana, kwa husni nia, nia zetu ziwe nzuri, tujiepushe na shirki kila inavyowezekana kwa namna zote, na inawezekana. Tujiepushe ushirikina kwa maneno yetu na kwa matendo yetu katika maisha yetu yote, na tumwabudu Allah ipasavyo, kwani tumeumbwa kwa kazi hiyo tu. Na tujue kwamba ushirikina ni dhulma kubwa, na tumeambiwa tusidhulumu nafsi zetu hata kidogo. Ndugu zangu, hivyo basi tuhakikishe tunakuwa wema kwa kila aliyetuzunguka, kwa kila jirani yetu wa karibu na aliyoko mbali, iwe ni sababu ya kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na sababu ya kufunguliwa kheri nyingi. Tuwe wenye huruma, kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, wale wenye huruma huwahurumia Allah mwingi wa huruma tabaraka wa taala. Akatuagiza irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, waoneni huruma, kuweni na huruma kwa viumbe wa Allah walioko ardhini, ili Allah aliyoko mbinguni akuhurumieni. Siku zote tunatakiwa tuwe na huruma, lakini tukijua kwamba huu mwezi ni katika ile mitukufu ambayo Allah ameiadhimisha, na we adhimisha hivyo hivyo, uzidi huruma zako. Ndugu zangu, tujiandae na tuwe wazuri, kuzidi kuwa wema kwa wazee wetu, kuunga udugu wetu, kufanya ihsani pia wema kwa ndugu zetu na kila yule ambaye ametuzunguka, kwani udugu kama tunavyojua umewekwa kwenye arshi, na huwa unasema man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Udugu huwa unasema hivyo, unamwambia Allah, yule atakayeniunga basi Allah wewe umuunge, na yule atakayenikata udugu unasema ya Rabbi na wewe umkate. Tuwe makini kuangalia sana swala hili la udugu. Ndugu zangu, Abu Huraira radhiyallahu anhu anatusimulia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amesema ittaqil maharim takun a'bada nnas, Jiepushe sana, jikinge na yale ambayo yamekatazwa. Ukifanya hivyo, we katika ibada utakuwa unaabudu vizuri kuwashinda watu wengine. Ya Allah, sio swali sana. Jiepushe yaliyokatazwa sana, utakuwa we unaabudu vizuri sana. Na hapo ndipo inapoonekana maana ya istiqama. Maana ya istiqama huwa inaonekana ile kuwa wewe una msimamo kweli wa ibada, unaonekana kwenye makatazo. Uko vipi? Akaendelea Mtume akisema, wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nnas, ridhika kwa kile ambacho Allah amekupa, basi wewe ndio utakuwa ni tajiri sana kuwashinda watu. Akaendelea Mtume akisema, wa ahsin ila jarik takun mu'minan, fanya wema kwa jirani yako utakuwa muumini vizuri. Wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun musliman, wapendelee watu yale ambayo unayapenda kama nafsi yako inavyopenda mazuri, wapendelee ndugu zako nao wapate mazuri, utakuwa wewe ni Muislamu mzuri kwa matendo hayo. Akamalizia akisema, wala tukthir dhahik, usipende kucheka cheka sana, usizidishe sana kupenda kucheka cheka. Fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalba, kwani kucheka cheka sana, kupenda sana kucheka cheka kunaua moyo. Haina maana kwamba mtu akifurahishwa asifurahi na asicheke. Mtume pia alipofurahishwa alifurahi na akacheka, bali kuna wakati pia alicheka mpaka ukaambiwa mpaka magego yakaonekana, manake amefurahishwa. Lakini isiwe ni ada kama iliyoko sasa hivi. Sasa hivi kuna watu fani yao ni kuwachekesha watu, na ukumbi unalipiwa, na mtu anasema e bwana, twende tukacheke bwana, akalipe pesa ili acheke. Hii ni matatizo haya. Kwa hiyo hiyo usipende hiyo. Hiyo ukiipenda hali hiyo, basi moyo unakufa, haupendi kufanya kheri. Na mwezi wa Rajabu ni mwezi wa kutuandaa uwe mzuri, usidhulumu nafsi yako kwa mambo ya namna hiyo, ili hata ikimalizika Rajabu umeshazoea, hupendi vitu vya ovyo ovyo namna hiyo. Ndugu zangu, Mtume kwa mapenzi yake aliwahamasisha na wanawake, kwa sababu ni walezi wetu hawa, wakiongoka na sisi tunaongoka. Akawaambia, ya nisaa almuslimat, e nyinyi wanawake wa Kiislamu nyinyi, la tahqiranna jaratan lijariha, asidharau hata kidogo jirani kufanya wema kwa jirani yake. Kila mmoja wenu, anawaambia wanawake, ilikuwa inatuhusu sote hiyo, lakini akawatajia nyi wanawake wa Kiislamu, asije akadharau wema mmoja wenu kwa jirani yake. Akasisitiza akasema, walau firsina shaa, hata kwa supu kidogo ya mguu tu wa mbuzi, tena ule mguu. Na dhulma zote tulizokuwa tukizikimbia miezi mingine, ndio dhulma hizo hizo zinazotakiwa kukimbiwa ndani ya mwezi wa Rajab, ila Allah akatia msisitizo kwamba mwezi ni mtakatifu, kuwa makini sana, tujiepushe zaidi na zaidi, ili nafsi zizoee kujiepusha na shari. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo ili kuondoa ile fikra ya kwamba labda kuna ibada maalum za mwezi wa Rajab. Hakuna ibada maalum kwa mwezi wa Rajab. Ni mwezi mtakatifu, tujifunge sana kufanya vizuri na kuacha mabaya. Tuupe heshima hivyo. Kama ilikuwa unafunga miezi mingine, funga hizo hizo, ndizo funga hizo hizo ambazo zimewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, zifunge ndani ya mwezi wa Rajab ili upate fadhila zaidi. Ni mwezi ambao Allah ameupa heshima yake. Ulitoa sadaka, toa sana, mambo yale yale, lakini yafanye kwa uzuri. Ulikuwa unajiepusha na kero, kumkera mtu, jiepushe zaidi. Maana yangu ni kwamba Tuupe heshima mwezi kama Allah alivyoupa heshima. Hilo ni tanbihi, muondoke nalo vizuri. Hakuna ibada hasa kwamba huu ni mwezi wa Rajab, sasa kuna ibada maalum, hiyo hakuna hiyo. Lakini kuchunga utukufu wa Rajab kwa kufanya yale mazuri sawa sawa, yote yale mazuri, na kwa kujiepusha na mabaya sawa sawa, tujiepushe sana. Kingine ndugu zangu, kipindi tunachoishi sasa hivi watu wamezidi sana kuombeana ombeana laana. Kidogo mtu anamwambia mwenzake, laana wewe, melaaniwa wewe, wewe na mambo yako laana tu. Wanaambiana hivi. Zamani ilikuwa mpaka ukimsikia mtu amelani amekerwa kweli, lakini siku hizi hata kwenye mpira, nyi laana tu. Ala, hii laana tu, kuambiana laana ni jambo zuri? Hapana. Mtume amekemea sana jambo hili. Laana ilivyo tabia yake, ikitumwa kwa asiyehusika inamrudia mtu mwenyewe. Unamwambia mtu laana we, ikiwa sio mtu wa laana, hiyo laana inarudi kwako. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anatuambia, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innal la'nata idha wujihat ila man wujihat ilayhi, hakika hii laana ikielekezwa kwa mtu fulani, fa in asabat ilayhi sabilan au wajadat maslaka, kama itapata njia kweli ya kwenda kwa huyo mtu na mapito yoyote ya kwenda kwa huyo mtu, manake itakwenda, si imepata mapito. Wa illa, kama hakuna mapito, huyu mtu hastahiki. Kama hastahiki, sikiliza. Qalat, inasema laana hiyo, ya Rabbi, e Bwana wangu, wujihtu ila fulanin falam ajid fihi maslaka walam ajid ilaihi sabila, mi nimeelekezwa hii laana kwa fulani, lakini hakuna mapito kwa mtu huyo, hahusiki. Fayuqalu laha, anaambiwa huyo laana, inajibiwa, irji'i haithu ji'ti, rudi kule kule ulikotoka. Si umetoka kwenye kinywa cha fulani, rudi kwa huyo huyo bwana, ndiye anastahiki laana huyo. Sasa hebu tujiepushe na mwezi huu unaokuja, ni mwezi mzuri sana wa kutukumbusha vitu vya ovyo ovyo namna hiyo, tuvikimbie, tusilaaniane. Halafu zile laana zinarudi kwetu, tunakuwa watu wa ovyo. Allah atulinde na shari hizo. Allahumma ardha an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumullah.